Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu marafiki zangu wote wapendwa na ninawapenda bila sababu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi leo, siku ya leo nilikuja tushare neno la Mungu, tujifundishe neno la Mungu kwa ajili ya amri 10. Haleluya. Najua mpendo naijua ya amri 10. Hakuna mtu mwenye ajua amri 10. Kila mtu anajua amri 10. Na mpagani na sio mpagani. Kila mtu anajua amri 10. Basi twende tuiongee, tusikie ni nini Mungu anataka kutuambia juu ya amri 10 hii ya wakati ambao tukoemo, hii wakati wa mwisho. Wengine wanasema seme hii amri 10 ni tusifate, aseme tusifate agano la kale, tufate tu agano jipya. Kuna wengine washaka conclude, balishaifunga hii amri 10, wakasema Yesu wakati alikuja akasema ametosha amri 10, eti akaleta amri ambayo inaitwa upendo. Sawa. Kweli Yesu alikuwa anahubiri upendo, fasi yote alikuwa anasema upendo, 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 upendo. Na kama kweli kama Yesu angekuwa na upendo, Yesu angekuwa kutuokoa. Ni upendo. Sasa twende tuiangalie sasa, tusikie venye Mungu anataka juu hii amri 10 hii ya wakati ambao tuko emo. Sababu hii amri 10 sio mambo ambayo mwanadamu alijiandikia. Sio scientist mwenyewe alijiandikia. Sio wanadamu watu wa ulimwengu walijiandikia. Ni kitu ambacho kilitoka ndani ya kinywa ya Mungu. Ni loi, ni masharti, ni agizo ilitoka ndani ya kinywa cha Mungu. Sababu hii amri 10 inatuonesha ni kivuli. Ni kivuli cha namna gani tutatembea na Mungu, namna gani tutamsogelea Mungu, namna gani tutaurithi ufalme wa mbingu, namna gani tutaishi pamoja na yeye. Sababu Biblia inatuambia sio mwanadamu wa kusema hiki kesho anabadilika. Mungu sio mwanadamu wa kusema hiki kesho anabadilika. Mungu banasema mkiswahili aseme sio Asumani sio Huseni, kama ni Asumani Huseni. Mungu hawezi kusema seme nilisemaka hivi kisha ni hapana. Agano la zamani na agano jipya hakuna tofauti. Ukiangalia ni same. Biblia inasema walimuuliza Yesu, sasa weye unakuja kututoshea sheria zetu? Akaambia hapana, sikukia kutosha masheria zenu. Nilikuya njo kukomplete, yani kuwafanyia vitu vikuwe easy muelewe, sababu wanadamu walikuwa waelewi vizuri. Akaambia hapana, nilikuya njo kukomplete, sikukuya kutosha amri zenu hata moja zenye Moize aliwatilia, hapana. Haleluya. Basi twende tusome ndani ya maandiko ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 6 mstari wa 1 mpaka 3. Tusikie amri 10 inakuya kufanya nini. Hii ndio amri, masharti na maagizo ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wetu aliniamuru niwafundishe. Haleluya. Hiyo ndiyo masharti kisi nilikwambia, hiyo ndiyo amri, hiyo ndiyo loi, hiyo ndiyo law ambaye sisi tunapasha kutembelea. Ndio yenye Mungu alimwambia Moize, bafundishe hawa watoto wangu hizo amri 10. Ndio amri ambayo watatembea nazo, na wakitembea nazo mimi Mungu nitakuwa pamoja nao. Mahali kote wataenda, wakishika tu amri zangu, kote watakuwa, mimi Mungu nitakuwa pamoja nao. Amri 10 inatuambia nini sasa wakati wa mwisho? Twende tuangalie ile amri 10 inatuambia nini sasa wakati wa. Kwa nini tunajifundisha hii amri 10 hii wakati? Haleluya. Haleluya. Basi tuangalie amri 10 ilitokea wapi? Amri 10 ni Mungu peke yake.
Ilitoka mkinywa cha Mungu. Kama gisi nilivyokuambia, wakati Mungu alishuka wakati kumulima wa Sinai, Mungu alimwambia Moize, nitashuka leo kumulima wa Sinai, nitashuka ili niongee na watoto yangu, ili niongee na watoto ya Israeli. Biblia inasema Mungu akashuka kumulima wa Sinai. Wakati alishuka kumulima wa Sinai, Mungu akaongea na watoto ya Israeli. Ye peke yake alitosha hii amri 10 kukinywa chake. Na ukisikia wakati alimaliza ile amri 10, Biblia inasema watoto wa Israeli walisema, hapana Moize, hatutaweza kubakia mbele za Mungu kumusikia benye iko nasema. Lakini Mungu alimake sure wamalize hizo amri 10, isionekane kama ni Moize ndio alizileta, isionekane ni mwanadamu ndio alizileta. Mungu ye peke akasema kutoka kukinywa chake, na walimusikia sauti. Mungu akafanya hivyo juu wamusikie sauti juu ya hiyo amri 10. Wakati alizimaliza zikafika mpaka 10, njo watoto wa Israeli wakamwambia, Moize, we njo wende useme na Mungu kisha wewe njo tuelezeye. Lakini alikuwa shamaliza. Haleluya. Sasa ni lazima sisi watoto ya Mungu tutembelee hizo amri 10. Usivunje hata moja. Ukivunja hata moja katikati ya hizo amri 10, hey, uko na shida na Mungu. Basi tuangalie na tujichunguze kama kweli wakati wa mwisho tungali tunatembelea hizo amri 10 au hatuzitembelei tena, au tumezitia pembeni, au tumesema ni agano la kale, tunatembelea agano jipya. Mungu akubariki mpendwa. Basi tusome katika maandiko ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa 7 mpaka 11. Tutasoma moya moya. Mungu atuneemishe, tutafanya kama part 2. Gisi Mungu atapenda tufanye. Haleluya. Tuingie kila kimoja ukimoja tusome. Biblia inasema sema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 mpaka 21. Inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya. Tuchambue sasa hii wakati wa mwisho ambao tuko hemo. Biblia inasema Mungu yeye pekee anasema ndani ya kinywa chake, aseme usikuwe na miungu mingine bila mimi. Kama Mungu alisema hivyo, sababu alijua kama hii wakati wa mwisho kuna miungu itainuka, kuna miungu itasimama, kuna miungu itaingia. Wanadamu wataanza kuabudu miungu pasipo kujua. Miungu itaingia ndani ya kanisa, miungu itaingia ndani ya madhabahu ya Mungu. Kama gisi Daniel, kama gisi kitabu cha Daniel, Daniel anasema mkiona machukizo inasimama katika madhabahu ya Mungu, hey, mutambue kama kuja kwa Yesu kunafika. Haleluya. Mungu alijua, alitambua kama mumi yako iko na kuya, wakati wa mwisho watu wataanza kuabudu miungu, watu wataanza kuabudu masanamu, watu wataanza kuabudu wanadamu, watu wataanza kuabudu vitu vya ulimwengu, watu wataanza kuabudu manyota za mbinguni, watu wataanza kuabudu majua, watu wataanza kuabudu minyama, watu wataanza kuabudu wanadamu, wataanza kuabudu mizimu. Ndiyo maana Mungu akasema musiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya. Uangalie mpendwa, siku ya leo, piga licho uangalie dunia ambayo iko emo. Dunia inajaa machukizo, wanadamu wameanza kuabudu miungu pasipo kujua. Wanadamu wanaabudu manabii. Nyuma ya ule unabii, nyuma ya ule nabii kuna miungu mpendwa. Wanadamu wanaabudu miracles, wanadamu wanaabudu mwanadamu kwa mwanadamu, mwanadamu. Nakwambia mpendwa, ule nabii wa uongo, ule mwanadamu, ule manabii wa uongo. Sijasema miracle zote sio za kutoka kwa Mungu. Sijasema kama nabii wote sio wa Mungu. Lakini nakwambia wakati tuko emo, muda tuko emo, wakati wa mwisho, watu wengi wanaabudu miracles, wanaabudu watumishi, Wanaabudu manabii. Na pia kukwambia, kukuhakikishia kama nyuma ya ule nabii kuna miungu. Kuna miungu ya nyoka, kuna miungu ya batate, kuna miungu ya masanamu. Miungu iko mingi mpendwa. You have to be careful. Ndio maana hiyo amri 10 inakuja. You have to be careful mpendwa. Ole wake ule ambaye anaabudu nabii. Angalia katika makanisa ya leo, angalia ulimwengu tuko hemo. Shetani ameingia katika madhabahu ya Mungu na watu wanamwabudu. Shetani ni miungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kuna Mungu, Mungu wa mbingu, muumba mbingu na dunia, na kuna miungu. Watu wanaabudu miungu ambao ni shetani, wanashujudia miungu, wanatoshea sadaka miungu, wanaimbia miungu, wanachezea miungu. Hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anakasirika sababu na wanadamu wanaabudu wanadamu wengine, wanaabudu mizimu, wanaabudu manyoka, wanaabudu vinyago, wanaabudu miungu, wanaabudu miungu tofauti. Miungu ya kigeni imeingia ndani ya kanisa la Mungu, imeingia ndani ya watoto ya Mungu. Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Sikia jinsi Mungu anasema, mkiabudu miungu mingine pasipokuwa Mungu muumba mbingu na dunia, sikia wewe vitabapata. Akasema usijifanyie sanamu za miungu. Masanamu, kuna watu biko wanaabudu masanamu, banaabudu masanamu. Bandugu yetu bakule ngambo, ukiangalia jinsi biko wanaabudu masanamu, banapigia magoti masanamu, banaabudu masanamu. Hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anakasirika na anachukia kuabudu masanamu. Yeye ndio alikumba. Ukisikia watoto wa Israeli, Mungu alisema mkumbuke mahali ni watosha Misri, mkumbuke mahali ni watosha Misri, msiabudu miungu mingine, muniabudu mimi Mungu pekee, muumba mbingu na dunia. Mungu anasema kama yeye ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, anakasirika kuona jinsi wanadamu wako wanaabudu wanadamu wengine, wanaabudu miracles, wanafuata miracles, wanafuata watumishi, hawajui hiyo ma miracles zinatoka wapi, ni miungu gani wanatumikia, ni miungu gani wanafata. Mungu aturumie. Ya anasema tena, aseme hivi, Tusiabudu mfano wa kitu, tusiabudu kitu chochote ambacho ni kimfano wa mwanadamu. Kama hivi nikwambia mfano, usiabudu mwanadamu, ni machukizo mbele ya Mungu, na Mungu anakasirika. Wanadamu wanaabudu machukizo na mfano wa mwanadamu, anakatala mifano yoyote. Musiabudu miungu yoyote, musiabudu majua. Wengine wako naabudu wa malaika, wa malaika wale ambao walitupwa kuzimu, wale wa malaika ambao walitupwa na shetani. Wengine wako naabudu wa malaika. Mungu aturumie. Mungu anaona ulimwengu mzima, watu wanaabudu masanamu, watu wanaabudu wa malaika, wanatuabudu mapesa zao, watu wanaabudu manyumba zao, wanaabudu vitu vyao, wanaabudu. Oh, Mungu aturumie, Mungu aturumie. Mungu anakasirika, anakatala, anasema seme mwenye anafanya kuabudu hivyo vitu, hey, anakatala kitu chochote cha juu cha chini. Watu wengine wako naabudu majua, visanamu. Hey, Mungu aturumie sana. Na anasema sema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu za miungu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Amri ya pili nasema nini tena? Ya amri ya tatu, usijisujudie wala kuvitumikia. Kama gisi nikwambia, wanadamu wako wanasujudia miungu. Wakati madhabahu ya Mungu ikichafuka, wakati madhabahu ya Mungu kuna ikaa shetani, kuna ikaa miungu, nyoka na ikaa mule, wanadamu wakimsujudu wanakuwa wanashujudia ni ule miungu. Mungu anakasirika, anakatala. Tuko tunashujudia miungu pasipo kujua.
Tunashujudia mashetani, mapepo, mizimu pasipo kujua. Madhabahu ya Mungu imechafuka. Madhabahu ya Mungu imekuwa ya wanyang'anyi. Madhabahu ya Mungu inanuka. Shetani amekaa, nyoka zimekaa, mapusi, mapanya. Oh, Yesu Kristo Bwana majeshi. Usivishuhudiwe kuvitumikia. Anasema usivitumikie. Kuna watu leo, dunia leo tuko tunatumikia miungu pasipo tujua, kwa pasipo kujua. Kwa mimi Mungu Mwenyezi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Anasikia wivu, anaangalia dunia mzima. Madhabahu ya Mungu imechafuka. Wanadamu wanaabudu miungu, wanadamu wanaabudu watate, wazee, mababu. Mungu anakasirika na anasema nini? Hey, nawapatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wale wanichukiao, lakini na wafadhili maelfu na wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya! Wakati unaabudu miungu, mpendwa, uko mulaana. Ukiabudu misanamu, ukiabudu wanadamu, ukiabudu miungu ya uongo, uko mulaana. Utapigwa na mapigo mpaka na kizazi chako. Mpendwa, you have to be careful. Niko naongea hii amri 10 ni kwa sababu ya hii wakati tuko hemo. Tusitupe amri 10, lazima tutembelee, tuangalie kwa nini Mungu alikuwa anatukataza tusiabudu miungu. Sababu ni machukizo. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu. Twende tuangalie amri nyingine, anasema nini? Usilitaje Mungu we jina bure la Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi ni Mwenyezi Mungu, sitaacha kuwaadhibu yoyote afanyayo hivyo. Jina la Yesu Kristo linakuwa ni business. Jina la Yesu Kristo banatumia kama business kwa kulisha matumbo yao. Mungu aturumie. Jina la Yesu Kristo inakuwa jina yo Yesu Kristo. Mungu tusaidie. Kila kitu ba mwizi ni jina la Yesu. Akitaka kuiba ni jina la Yesu Kristo. Akitaka jina la Yesu Kristo ni tunalitaja jina lake n'importe quoi kisi tunajitakia. Hatujui valera, hatujui nguvu za jina, hatujui nguvu ya ile jina ya Yesu Kristo. Tunatumia jina la Yesu Kristo kujaza matumbo yetu. Tunatumia jina la Yesu Kristo kwa kudanganya watu, kwa kufanya mamirako za uongo. Tunatumia jina la Yesu Kristo kukava. Tunatumia jina la Yesu Kristo. Wale wanabii wa uongo, watumishi wa uongo wanamtumikia shetani, wako nataja jina la Yesu Kristo. Anasema kama atawazibu wale watu biko natumia jina la Yesu Kristo. Banatumia jina lake ovyo, bure tu kulitaja. Mungu anakatala kutaja jina lake ovyo ovyo, anakasirika. Kila kwa jina la Yesu, kitaka kuiba kwa jina la Yesu, ukitaka kuzini kwa jina la Yesu, ukitaka kufanya kina, Mungu we, Mungu akurumie na aturumie tena sana. Wakati wa mwisho, wakati tuko emo, jina lake limechafuka. Jina la Yesu Kristo bana lifanya kama umbrella, lakini behind ya kazi liko wanafanya ni kazi ya giza, ni kazi ya shetani. Biko natumia jina la Yesu mubaya. Yesu atakasirika. Watu wote ambao wanatumia jina la Yesu Kristo kwa kutumia, kwa kufanya mabusiness, kwa kufanya, kwa kuangusha, kwa kudanganya watu, Mungu anasema atawaadhibu. Atawaadhibu. Twende tuangalie amri nyingine anasema nini? Azimishe siku ya Sabato. Anasema azimishe siku ya Sabato na kuiweka wakfu kama mimi Mwenyezi Mungu wako nilivyokuwa. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yote, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato ambayo imetengwa kwa ajili yangu. Siku hiyo wewe ulifanye kazi yoyote, wala mwanao na binti yako, wala mtumwa wako kiume au kike. Haleluya. Mungu anatuambia siku ya sita fanya kazi, siku ya saba usifanye kazi, ni siku ya kwenda kumwabudu Mungu. Mungu wangu, Mungu atusamee na turumie. Hata na mimi nilikuwa natumika siku ya saba, lakini sana nilisikia hii maandiko nikasema, Mungu, sitaki kuvunja amri yako, nikaacha kuwa natumika Sunday. Mungu anataka siku yake, mupatie siku yake ambayo utakuwa unamwabudu.
Siku ya kwanza fanya kazi, siku ya baka, siku ya saba, siku yake ya saba ni kwenda kumwabudu Mungu. Haijalishi kanisa yoyote utaenda, wende tu kumwabudu Mungu. Na kama una kanisa, basi mwabudu kwako. Hiyo siku yako iko ni siku ya kumwabudu, kumsifu, kumtukuza. Yeye pekee anasema kama nilifanya kazi siku ya kwanza mpaka siku ya sita, siku ya saba nikapumzika. Usivunje amri ya Mungu. Usivunje. Watu wanasema ni agano la kale. Hapana. Hii ni sharti ya wewe mtoto wa Mungu wa Kristo unapaswa kuitembelea. Ni maagizo ya Mungu. Unapaswa kuitembelea. Tufanye kazi siku ya kwanza mpaka ya sita, ya saba. Tumependa pesa watoto ya Mungu. Asu hapa Bulaya tunapenda pesa. Unakuwa unatumika mpaka na Sunday, na Biblia inatukataza. Na Mungu yeye pekee anakataza usifanye kazi siku ya saba. Basi kama una kanisa, kama gisi nisema, kamate tafuta siku yako ambaye hiyo siku ikuwe ni siku yako ambayo umshukuru Mungu, msifu Mungu, mtukuze Mungu hiyo siku tu. Shinda basi kunyumba, ikala kunyumba, mtukuze Mungu. Usivunje amri ya Mungu mtoto. Busy hapa Bulaya. Tunakuwa tunatumika mpaka na Sunday. Mashift. Na ukiangalia hapa ulimwengu wa leo. Leo hii hapa angalia, leo hii hapa Ulaya, siku ya Sunday ndio siku wanatupatiaga pesa nyingi sana kuzidi siku zote. Uliza watu wote watakwambia Bulaya, Monday iko na price yake, Sunday iko na very expensive price. Kwa nini? Shetani anafanya vile juu watoto ya Mungu wamkufuru Mungu, juu wavunje ya amri 10 ya Mungu. Mimi nakwambia kama walikuwa wanalipa Monday 15, hiyo siku ya Sunday mtoto wa Mungu batakupa 20. Suikale chini ujiulize kwa nini wanatupatia on Sunday. Watu wanasema oh, juu watu wanapumzika. Hapana, shetani anajua hiyo siri. Shetani anataka tuvunje amri 10, tuivunje. Njoo susia shetani hii amri 10 tusitembelee, kwa sababu Mungu anasema mkitembea na hizi amri 10, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Sasa mpendwa, jitahidi tumika Monday to Sunday, Monday to Saturday. Patia Mungu siku yako ya kwenda kumwabudu Mungu, msifu Mungu. Afrika wanakuwa wana respect kila mtu wote, kila mtu wote. Kwanza kwa Sunday wanafunga kama shop. Naambia sasa hapa Bulaya, Sunday shop ziko open. Mpendwa, usiwe mpagani. Usivunje amri 10 ya Mungu. Utakuwa na shida na Mungu. Utakuwa na tatizo na Mungu. Mungu atakuacha, atakutupa. Jitahidi. Sunday ikuwe ni siku yako ya wewe na Mungu. Mungu awabariki. Haleluya. Na akasema nanya basi kwe mtu wote atatumika. Twende tena tuseme nini? Anasema nini? Usisahau kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, nami Mwenyezi Mungu Mungu wako nikakutoa huko kwa mkono wangu nguvu, mkono ulionyoshwa. Hey, kumbuka gisi Mungu alikutoshaka Afrika. Niko nasema na watu ya Bulaya. Wakati ulikuwa Afrika unaomba Mungu kila siku, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nikiwa Bulaya, nikikuwa Bulaya nitakutumikia, nikikuwa Bulaya nitakufanyia kazi yako. Wakati unafika Bulaya mpendwa, unaacha ushamtupa mbali. Unakuwa tu busy ya mashift, shift, shift, ni kufuata shift, ni kufuata shift. Machukizo mbele ya Mungu. Umevunja amri ya 10 ya Mungu, unasahau kwenye Mungu alikutosha. Unasahau kwa ulitoka kule Afrika. Kuna watu wametia ahadi za Mungu lakini hawazitimizi. Hiyo yote ni masharti, mnavunja sharti za Mungu. Mungu nikikuyaga, Mungu ni Mungu nini? Unavunja amri. Yo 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 yo. Mungu atuhurumie. Mpendwa. Mpendwa. Hey. Jitahidi mpendwa. Kumbuka kwa ulitoka. Kumbuka gisi Mungu alikutosha mwile magonjwa, mwile hospitali mpendwa. Kumbuka gisi Mungu alikutosha mwile buchawi. Kumbuka gisi Mungu alikufufula. Kumbuka, Mungu anasema tukumbuke mali alitutosha, mkumbuke, mushike amri zake. Kumbuka mpendwa, jinsi Mungu alikutosha mubale mikono ya wachawi walikuwa washakuua mkaburi. Ukumbuke Mungu, unamsahau Mungu. Yuko anasema mkumbuke kila siku. Mungu alikuwa anaambia watoto wa Israeli, mkumbuke mali niliwatosha kwa Farao, kumikono ya Farao. Mkumbuke niliwatosha mwa ile shamba, ile pori ya kutisha ilikuwa na manyoka na mange. Mkumbuke.
Kumbuka mpendwa mahali ulitoka. Kumbuka mpendwa mahali ulitoka. Usimsahau Mungu wako, muumba wako. Haleluya. Twende tuangalie. Hey, anatuambia hivi aseme waheshimu baba yako na mama yako kama vile mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako nilivyokuamuru. Fanya hivyo ili uishi siku nyingi na kufanikiwa katika nchi ambayo ninakupatia. Anatuambia tuheshimu baba yetu na mama mpendwa. Hehe. Mama yako na baba yako bana represent Mungu katika hii dunia kama ujui. Biko mu maandiko. Bana represent Mungu katika dunia hii. Heshimu baba yako na mama yako mpendwa. Baba yako na mama yako sio tu wale walikuzala. Unaweza kuna waheshimu, lakini heshimia wale wanakulea kiroho. Ndio Mungu anataka baheshimu, bapatie value. Ni mama yako, ni baba yako wa kiroho. Hebu ndio walikulea kiroho. Mungu anataka tuwaheshimu. Kama uwaheshimu utapata laana tu ya bure. Unaweza kusema sio mamangu alinizalaka. Hapana. Baheshimu babako na mama yako. Heshimu watumishi ya Mungu. Heshimu watu wanajitosha kwa kazi ya Mungu. Heshimu watu wanajitosha juu ya kukuombea. Heshimu watu ambao wanajitosha kukusupport. Heshimu baba yako na mama yako. Ndio wenye Mungu anataka. Mheshimu baba yako na mama. Kuna watu hawaheshimiwi baba yao, wazazi wao, kuwatukana, kuwadharau. No matter what babako, mamako hatani mlozi. Mheshimie. Alikuzaa, alikutosha mtumbo, alikutia mtumbo miezi 9. Kumbuka gisi mamako alikuwa nao miezi 9. Haijalishi mamako ni mzee, haijalishi mamako akusomaka. Haijalishi mamako ni mubaya, ni mfupi, ni mama, ni mzazi tu. Haijalishi kama babako kwae. Haijalishi kisi unamkamata babako. Mungu anataka heshimu baba yako na mama yako. Sababu kama umheshimu babako na mama yako, unavunja amri 10. Uko na shida na Mungu. Haleluya. Ni yeye ndio walikuletaka mwa hii dunia. Kama sio yeye hawangekuzaa. Mungu akuhurumie sana mpendwa. Haleluya. Twende tuangalie tena. Seme usiue. Oh, Mungu atuhurumie. Mungu anatuambia iseme usiue. Kuwa tu sio kukamata kisu unaua mtu. Kuwa tu sio kukamata tu gun, bunduki unaua mtu. Watu wanauaka watu kukinywa hiki, kupitia kinywa. Unaweza kuua mtu. Mtu anakakufa. Usiue, usiue. Kuna watu ambao aka sikapenda kakufe. Ulishaua deja. Ulishaua, kuna damu, damu ya mikono yako iko na damu. Mikono yako iko na damu. Kwenda utubu haraka sana. Usifike siyauaka mie, siyauaka mtu. Ulishaua. Binywa chako kila siku unakiri mabaya, unakiri huyu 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 Mungu akage kufaka tu. Ulishaua. Usiue. Kama uko mtu ambao ulitoshaka mamimba, uko na madamu, madamu, madamu ya watoto kwa mikono yako mpendwa. Watu ambao wanatosha mamimba, katubu mpendwa haraka sana. Katubu,